Mavi ya ng'ombe sio dawa ya asili. Mavi ya ng'ombe ni kama kudidizia mmea ukae vizuri, ukuje na rutuba nzuri sana. Ya midudu ipo sana, hivyo hivyo vinyoka sana. Yani tunapata changamoto ukitoka hapa, kutoka kuanza asubuhi mpaka jioni, changamoto ni nyingi.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, ni kwa mara nyingine tena ndani ya Sadi TV Online, ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza Bini DJ. Nyuma ya kamera yupo director wangu Maston, creator. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye peji zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Bana, leo ni asubuhi njema. Lady and gentlemen. Leo bana nimewafuata vijana hapa, kama kawaida yao huwa wanaamka asubuhi na kujishughulisha. Hivyo basi ningependa kujua mengi zaidi, changamoto gani ambazo huwa wanazipitia wakiwa kazini kwao. Unaona? Na leo hapa kama unavyoona nipo mtaani kusaka matukio tofauti tofauti, kitu gani ambacho huwa wanakutana nacho kwenye kazi zao, changamoto zaidi sana. Hivyo basi ngoja niweze kusogeza mic ili kuweza kupiga nao story kuanzia mwanzo hadi mwisho. Bana, mambo vipi?
Shwari shwari kabisa.
Mwingine anasemaje?
Mimi nasema kweli.
Unajua katika kitu ambacho mimi ningependa kukijua, nijue jina lako.
Mimi naitwa Eri.
Eri.
Yeah.
Unapatikana wapi?
Mimi napatikana ene hapo juu.
Hii kazi huwa unaifanya siku zote?
Ndiyo. Hii kazi ndio mara yangu ya kwanza kuifanya hivi.
Ndio mara yako ya kwanza.
Kabisa kabisa.
Asante sana. Bana, mambo vipi?
Fresh sana.
Umefurahi sana. Aisee, hivi wanakuitaga nani?
Jina langu mimi ni Enoke.
Enoch.
Ya.
Naona hizi kazi unaziweza sana.
Hizi kazi ndo mula wangu wa pili kupambana na hii kazi kama hii. Ndo mula wa pili.
Naona mazao yametoka kabisa.
Mazao yanatofautiana mkono wako kwa vizuri, mazao yanakuja vizuri. Hii mazao hapa ni mkono. Mkono wako kwa vizuri na mazao yanakaa vizuri sana tu.
Unajua mimi ningependa kujua, maana naona hapa matunda yenyewe yametoka kabisa. Tomato zimetoka. Kama mnatumia dawa gani hadi kufikia hapa hivi? Maana tunaona kama jinsi zinavyoonekana, zinapigwa dawa nzuri. Hivi kwa haraka haraka huwa mnatumia dawa gani ili kuweka mimea kuwa sawa?
Hapa tunatumia dawa za asili na tunatumia dawa za kizungu, ndio maana unaona mmea unakaa namna kama hii.
Hivi kwenye mmea mmoja, ukisema kwamba unatumia dawa za asili, dawa za asili kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, kwa Kifaransa huwa wanaita buzi. Zile buzi huwa wanaziweka kwenye matuta, kiufupi wanasemaga kwamba ni mavi ya ng'ombe. Yale mavi ya ng'ombe ndio huwa mnatumia au mnatumia technique nyingine?
Mavi ya ng'ombe sio dawa ya asili. Mavi ya ng'ombe ni kama kudidizia mmea ukae vizuri, ukuje na rutuba nzuri sana. Ya. Lakini
Sasa haya majani ambayo mnayaweka humu huwa yanasaidia nini?
haya majani haya unyavu kusikauke mapema. Ya, ndio maana tunatia hayo majani chini, kwa sababu ukimwagilizia maji hivi maji yakae mpaka jioni.
Kwa hiyo hapo yanaweza kustahimili kwenye udongo hadi jioni. I say. Sasa nimeona kwamba kuna maeneo ambayo mnaweka vimabango kama vile yani. Sasa vile vina maana gani?
Vile pale nani dawa ya asili ikishamalizika tunaingia na dawa ya kizungu, ndio maana hiyo hapo dawa ya kizungu yenyewe imeshamalizika. Hiyo hapo majani ambayo unaona hapo hivyo vinani vikaratasi ni vya dawa za kizungu.
Ile pale wanaitaga sijui super nini?
Hiyo hapo super kama RH kama nini hapo wanaongea Kiingereza.
I say. Na mara nyingi naona watu wengi wanatumia sana linkonile. Linkonile huwa inasaidia nini kwenye mmea?
Linkonile inasaidia kunawili na maua ya mmea, kwa sababu mmea ukuje na rutuba nzuri, inakuja kivimbe kizuri sana.
Ya, sasa ndo ningependa kujua huwa unamwagilizia maji kwa siku mara ngapi?
Kwa siku ni mara moja tu.
Mara moja.
Yeah.
Na hivyo huwa unachukua muda gani, masaa mangapi labda kuanzia shamba mwanzo hadi mwisho?
Masaa 7.
Masaa 7.
Saa 7 kabisa.
Masaa 7 upo hapa tu shambani
Hapa mimi natoka hadi jioni.
hadi jioni.
Jioni na kwenyewe unamwagilizia au vipi?
Hapana, namwagilia tu mara moja tu.
Ah, chakula kinakufuata hapa.
Nakula chakula yanifuata hapa
Chakula kinatoka
nyumbani.
kwa mke wako au vipi?
Kwa mke wangu.
Ah, basi haina noma. Hivi ni changamoto gani ambayo huwa unaipata labda kwenye kumwagilizia maji?
Mchoko bana.
Mchoko.
Ndio.
Hivi haujawahi kukutana na nyoka labda?
Nyoka naziua sana. Nyoka tena. Hehe, huyo usisemi.
Unakamata moja unaichoma.
Mimi napiga tu, napiga. Nikiua na
I say,
kala nyoka. Ya, naziua sana. Kanishawahi kuwa tatu hivi.
Tatu.
Ya.
I say, hivi hauzionagi hata huruma?
Huruma nini sasa?
Maana zenyewe zinafuata huu unyevunyevu. Ah, haina noma. Basi sawa. Ngoja nipate changamoto zingine kuhusiana na hii kazi yetu hapa ya kila siku. Blaza, mimi ningependa kujua changamoto gani ambayo huwa unaipata ukiwa huko shambani?
Midudu ipo sana, hivyo hivyo vinyoka sana, yani tunapata changamoto ukitoka hapa, kutoka kuanza asubuhi mpaka jioni, changamoto ni nyingi. Kusikia mtu ya mgongo unakaa unauma, lakini utafanyaje? Unatafuta hela, lazima mtu apambane katika hela. Kuna watu huko mitaani wanakaa wanazofika, wanakaa kaa mitaani sana kwenye vijiwe, lakini hawafanyi kazi, lakini sisi huku tunapambana. Hadi kazi tumetusua hivi, tumeshakula hata miezi 4 tunapambana na kazi tu
Miezi minne. Ah, kuanzia asubuhi hadi jioni.
kuanzia asubuhi hadi jioni.
Ah, na hivyo una mke na watoto?
Mimi sijakuwa na mke na sijakuwa na watoto.
Ah, fadhali. Maana unajua kwamba unatoka hapa unaenda kukaa shambani kuanzia mwezi wa kwanza hadi miezi minne unakuwa umemaliza huko. Familia inakuwa inakuchukulia tofauti sana. Unajua wanawake wanakuwa kama vile wana vidudu kichwani. Kwa hiyo ukiwa umeenda kukaa huko wataanza kusema kwamba labda anapitiaga kwenye mademu, au hujawahi kutokeaga hivyo.
Da, lazima watu wahisie hivyo, lakini kwa akili yangu mimi hadi nifanye hii kazi, na kwa sababu mimi sijaoa, napenda nipambane kwanza, nikishajipata, maisha yangu ikishakaa vizuri, maisha yangu inakaa vizuri kabisa, kila mtu fulani ule, kila mtu fulani ule, ndio nitakuwa vizuri sana. Ndio naangalia sasa jinsi gani ya kupata mke.
Asante sana. Hivi unatarajia kuja kuwa nani hapo mbele?
Sijui, mapenzi ya Mungu kokote kule ambapo atanitia ni Mungu mwenyewe.
Unajua kila mtu anakuwa na ndoto yake bana, mimi nikimaliza hizi kazi nikipata kila changu nafanya kitu kama hichi. Hivi umepangilia kitu gani hapo mbele?
Naweza kufanya mgahawa pale wa maziwa nini, natengeneza pale mgahawa wa maziwa. Nikishazipata vizuri hela hizi hapa, naangalia jinsi gani ambavyo nitatengeneza hata kakibanda, na mimi kwangu na kwenyewe kuja kuna kuja watu sana.
Asante. Bana, unaona jinsi watu wanavyoshughulika. Alafu wewe kama kijana unakaa mtaani unazurura, mwisho wa siku unasikia kwamba fulani amekamatwa wizi huko. Hivi hajawahi kutokea labda upo hapa hivi afu mkamkamata mwizi anaiba tomato?
Wapo sana, lakini tunawasamea kwa sababu hata tumshike mwizi anachukua tomato moja mbili, lazima kumsamea tu, lakini unamwambia dogo, na wewe hangaika kama ambavyo mimi nahangaika. Sio tu unakuja unaiba tu unarizika na wewe unaenda eti na mimi naenda pale nimeiba tomato nimekula. Hapana, angalia jinsi gani na wewe ya kupambana katika maisha.
Hivi mara pa kuna kuja demu huko anahitaji kwamba aweze kupewa tomato aende akauze. Alafu anakuambia kwamba mimi sina hela. Kwako inakaaje?
Kwa demu mimi kabisa hapo mimi sitamgawia tomato, kwa sababu mademu hao ndo wanachanganya sana tomato. Kama mawazo yako nyingi sana ipo kwenye wanawake, kwa vitu ambavyo unafanya kazi yako, utaumia sana na kazi yako haupati chochote kile.
Hivi ni kazi yenu tu ambao mnyewe wenyewe mmesema kwamba mjiajiri, aidha kuna mtu ambaye aliwaajiri?
Mimi na rafiki yangu tulitoa tu njozi, mwanangu tufanye hivi tufanye hivi. Mwanangu akaniambia tunakuaga na shamba yetu pale, tufanye hivi moja mbili tatu, tufanye moja mbili tatu. Nikamwambia mwanangu fresh, wewe ni rafiki yangu, na katika maisha urafiki ndo vizuri kufanya vitu kama hivi, tukapambane. Nikamwambia mimi nimeshaga kufanya mara ya kwanza, hii hapa tukienda ndo mara ya pili. Hakuna mtu ambaye atatudanganya nini, hapana. Twende kupambana mwanangu. Tulikuwepo na 50,000, Warundi walilimalima hapa, walilimalima na sisi tulikuwepo hizi hapa nyanya tulikuwepo bado tunazitengeneza, bado ndogo sana tunatengeneza.
Wakalima na sisi tukatia majani, tukanunua mbolea kwanza, tukatia, tukatumika na asili, tukatia, tukaanza kupandikiza hadi mmea uone kama hivi ulivyo hapa kwa sasa.
Hivi mbolea gani ambayo mnaitumia sana?
Mbolea ambayo tunatumia sana ni hizi za kizungu, za asili sana ni za ukiona mmea unaanza kudidimia sana ndio unatumia mbolea ya asili.
Wanazitaga engrais chimique.
Ya.
I say, na mimi niliwahi kupitiaga vitu kama hivi. Kwa hiyo naelewa sana, japo sio sana kivile, lakini naelewa. Unaona? Kwa hiyo ile sijui repicage, titerage, sarclage, hadi unajua kitu kama hicho yani. Hadi sijui wanahitaji hii hapa wanaita
Hapa Kenya.
keni, ila kwa Kifaransa wanaita, ila nimesahau kidogo hivi, nikikumbuka basi nitaweza kutoa kitu kama hicho. Hivyo basi bana, nilikuwa na vijana hapa ambao wanapambana siku zote kuanzia asubuhi hadi jioni, wanakuwa wapo shambani tu. Hawajawahi kushikwa na kitu chochote labda cha wizi, unaona, walipambana hadi kufikia hapa jinsi unavyoona shamba kuanzia kule hadi mwisho kule na kule hadi huku, unaona kama mita ngapi hivi vijana wanapambana. Hivyo basi tutakavyoona hivi, kijana popote pale ulipo, basi na wewe shughulika na kile ambacho Mungu amekupa. Hivyo basi tungependa kuwafuata siku nyingine ili kuweza kujua mengi zaidi. Hivyo basi tuweze kuishia hapa kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dani Official. Nyuma ya kamera yupo Mason Creator. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ciao.
Sat TV, in God we trust.